Milipuko ya kuhara na kutapika haipo, maana ilikuwa natokea sababu zake tulikuwa nakunywa maji ya visima vya zamani. Unapoibuka upepo wa mwezi wa 9 na wa 10, ili tulikuwa ule zile vumbi zilikuwa inatua kwenye visima, tulikuwa tunachota ambayo milipuko ya vinyesi vya polini, unatoa vumbi za kila aina ambako tunavitumia, tulikuwa tunapata maradhi hayo. Lakini kwa sasa hatupati hayo maradhi kwa sababu tunatumia maji bora. Tunashukuruni sana. Kizazi chetu kinachoendelea kitakuwa salama sana kuanzia sasa. Mahoma yamepungua yote, sana sana zile za kawaida tu, lakini sio ambaye yanasababisha kupitia maji. Yaani ndoa zimekuwa vizuri, hata ugomvi mdogo mdogo haupo, hata zile hisia za kunihisi kwamba huko au ni mipango yako au vipi, lakini sasa sihisiwi. Naambia anafuatilia kwa nachota maji hapo naweka nyumbani kwangu.
Maji unadamka na mama saa 10 mpaka mnapofika saa hizi bado maji hayajafika nyumbani. Maji tunagombea na vyura, lakini leo maji matakatifu Mungu ametujalia tumepata. Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea haya maji safi na salama.
Kijiji cha Paradiso toka mwaka 81 mpaka sasa 2021, 22 ndo tumeanza kupata maji ya bomba, lakini kipindi cha nyuma tulikuwa tunateseka sana. Wananchi walikuwa wanateseka juu ya kupata maji, na maji tumeanza kuyapata mwaka 2021, 21, 22, 21 na hadi 22. Kwa hiyo kulingana na hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenye meneja wa RUWASA na watendaji wa kata, madiwani, hao wote tumeshirikiana kwa ajili ya kuweza kupata huu mradi. Na sasa wananchi wa Paradiso wanaishi kwa uzuri, wanatumia maji ya mto Askofu kama mnavyoyaona. Kwa hiyo sasa hata upungufu wa kesi nyingi ambazo kwanza watu kwa hisiana kwamba Paradiso labda watu wanavyoondoka wanaenda kuchota maji, kwa uende kuchota maji labda unahisia kwamba ni mambo ya kimapenzi. Kwa sasa vile kesi hazipo na watu wanaishi kwa raha.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.